Bet FKF Cup game currently underway at the Nyayo National Stadium in the capital Nairobi. Halftime as we speak, and they should be in their changing rooms. And I can imagine the kind of words my good friend Robert Matano is sharing with Humphrey Mieno in the dressing room. I'm not alone. This, of course, is the place where you're watching this particular live game here on TV47 and across all our terrestrial platforms and well as online platforms live. And also the next game at 3:45, we shall be having Bandari versus Kenya Police. I have Dantos Sibola Kososia together with Dennis Madheka. Those are my minds over here for, of course, to dissect this particular game quickly, just to get into it. As, of course, the second half beckons. Dantos, wacha nianze na wewe. Many chances by KCB gone. We've seen how the coaches were very furious on the line. I can imagine the words being shared. If only these coaches had microphones, then we shall be sure I'll be putting a lot of PG content on air. But of course, I can imagine Julian Met has managed to resist you know what Matano would have wanted in the first half. What do you think is both coaches are telling the players going into the second half?
I think Like I said before the first half started, is that both team watakuwa wanaogopana na both team watakuwa na wana try ku pull back kusoma mwenzake. But one thing I know what Matano is saying right now is so furious with one guy, Francis Kahiro, because he has missed a clear chance. And I think it might come to haunt them at the end of this game. If these games end like this, it might haunt him. But I think both teams to start using now flanks. They are so poor in flanks. That's why you see we haven't seen so many goals on target. We haven't seen ball inapotelea hapo katikati. But I think both teams, if you ask me, both teams have really, really tried. We have seen Tusker trying to kushoot kutoka umbali, at least to try. We have seen Kapaito also pushing. We have seen also KCB pushing this. Actually, KCB have missed two chances, two clear chances. But I think they need just to blame themselves because it might come to haunt them vile nimesema. But all in all, let's see how second half will unfold. But I think vile kunaendelea hivi, Tusker might pull up a surprise.
Indeed. We're looking at that turn of that youngster, Koso.
Omole.
Omole Pale Thomas is such a talented young man. If he only gets a lot ama is being given, he should be given that ball. He should be fed that ball. Koso. Huyo ni kijana ambaye Koso by now angekuwa ashafunga mabao, lakini inakaa ni kama noma. Thomas Omole has been good, of course, and other players in that particular squad. Koso, unafikiria nani, unafikiria Maita anaambia nini wachezaji wake kwenye dressing room na pia wale wa KCB?
I feel like with Tusker wanacheza from the back, they keep on building their patience, wako na hiyo structure and discipline. So I guess their coach, I guess atawaambia like they keep up with that and be patient. At the end of the day, patient pays. With KCB, their missed chances can come and hunt them at the end. But yeah, like he said, Matano is furious. I know with Francis Kahiro.
Atakuwa
So maybe he can make a couple of changes. They have good substitution, the likes of Fear God, who is a striker. So maybe hiyo inaweza saidia and they can manage to score in the second half.
Indeed, of course, I've actually just seen a sneak peek of our commentary team of Kakazema together with Duncan Mutua. Lakini kwako Dennis Madheka, tulikuwa tunaketi hapa hivi na Koso alikuwa anasema kwamba watu wanapura mpira sana. Wachezaji wa KCB walikuwa wanarusha mpira kule mbele kila wakati. Wewe unaona vipi? Hiyo ni tactic walikuwa wanafanya ama tu sasa ni
Mpaka saa hizi vile nimeona ile mechi ile first half, yeye alisema ukweli, sababu mi sijaona tikitaka, hakuna mtu ana tikitaka pale ndani. Mpira wa tikitaka ndio tunahitaji saa hii. Kwa hivyo coaches wote wawili wajue sisi tunataka kuona mpira, tutaki kuona boom boom huku tu eti iko juu ya hewa tu mpira. Mpira weke chini, kila mtu aweke mpira chini bana. Saa hii soka iko juu, au ukipiga mpira bu bu, mabao yatatoka wapi bila mpangilio? Kwa hivyo mi kiangalia, nilitangulia kusema tu ile first half kwamba nilitangulia kusema kwamba yani hawa watu wawili wamekuwa na msimu mchafu, wamekuwa na msimu ambao si mzuri kwao. Sasa hii ndio wamejaribu, sasa ndio wanajibuild tena sababu KCB wamepata coach Matano ana uzoefu. Ukiangalia pia nani wanajihitaji hao wengine Tusker pia wamepata Mfaransa, na Mfaransa bila shaka tunajua Ufaransa vizuri, kuna coaches ni wazuri pia ana.
Julien Met.
Kwa hivyo kile kipo sasa timu zio zinajibuild, kwa hivyo watuonyeshe game, lakini mimi kikwangu mimi naona hawajatulia wote wawili, na bado naona Hata zile nafasi kuzipata, yani wamezipata kile kibahati tu. Sababu wakati mwingine unakumbuka unasikia nafasi zingine kuzipata ni nadra sana.
Eh, kweli.
Sababu sasa game ikiwa hivi mnatoshana nguvu, second half ni Mungu tu pale yani. Sababu second half mimi naona huu mpira tu ni matuta tu, hakuna kitu kingine.
Hii tena matuta.
But also Tony, ukiangalia Tusker, their defense, if KCB will score, I think they should blame their defense because first half they were not solid unless the coach does something. But if you see first half, they were not solid. But the defense of KCB, it's so solid, and also their keeper, I think, ukiniuliza their keeper amefanya pia extra work. Yeah.
Amewasaidia kuwatoa pale kwenye shida kidogo mbili tatu. Remember, if you're just joining us, we are live. This is the Mozzart Bet FKF Cup semi-final live here on TV47. And we want you to be part of this particular show. We want you to call us in live. Tunataka kusikia maoni yako, tunataka kusikia ujumbe wako, na naarifiwa kwamba mwelekezi wangu ama director wangu Nick Mavindi ameweza kufungulia simu pamoja na zile za WhatsApp. And our WhatsApp number is 0793267279. Hiyo ni WhatsApp 0793267279, na namba ya kupiga simu live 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 live, piga simu ni 0795045864. In fact, naarifiwa pia unaweza tuma ujumbe kwenye WhatsApp, unajua voice note ama video note 20 seconds, tupatie pale, sema maoni yako kuhusiana what you think about this semifinal ya Tusker versus KCB, na pia baadaye pale tutakuwa tunaweza kuletea game baina ya Bandari na Kenya Police from 3:45 pm ni live. Naarifiwa kwamba sasa hivi wachezaji wameanza kumiminika polepole uwanjani. Wacha tukurejeshe kwa wachanganuzi wetu ama a commentary team of Kakazema together with Duncan Mutua. See you at full time.
This match is brought to you by Mozzart Bet.
Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.